Ya pili toka shule zilipofunguliwa hapa nchini, ambapo wanafunzi wanaendelea na masomo yao. Na kwenye mjadala wa leo tutaangazia wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza ambao wana safari ndefu ya miaka 4 kukamilisha elimu yao. Hii leo tukajadili yale wanayopaswa kufanya na wao wenyewe, walimu wao au wazazi kwa ujumla, ili kumaliza safari yao salama kitaaluma zaidi.
Naam, karibu tena Jumatano ya leo. Mgeni wangu anaitwa Kim Mwakyandile ambaye ni mdau wa elimu, tukijadili suala hili ambalo nimekuonyesha hapo kuhusiana na namna ambavyo safari ya wanafunzi kuelekea moja kwa moja kumaliza masomo yao na kufanya vizuri kitaaluma zaidi. Mimi ni Samson Charles. Kim, uko njema mkuu?
Iko njema blaza, kama kawaida sasa.
Kama kawaida eh? Wewe ni mdau wa elimu, ni mwalimu vile vile.
Naam.
Unadhani kuna jambo gani ambalo wanafunzi tuna focus sana wanaoanza kidato cha kwanza kwa sababu ni wengi. Ni zaidi ya 600,000 huko kuelekea 900,000. Wengi sana ambao wanaelekea kwenye kumaliza kwenye kidato cha nne. Ni mambo gani ya msingi ya sasa kujaribu kuzingatia kwenye hii safari ambayo wameanza? Leo ni wiki ya pili tu unajua.
Kweli Samson, wanafunzi wetu kwa sasa hivi ambao wanaingia kidato cha kwanza ambao ndio wameingia hii ikiwa ni wiki ya pili kutoka mwaka huu wa 2020 kuelekea mpaka mwaka 2023 nafikiri watakuwa kidato cha nne.
4.
Kuna vitu vya kimsingi vya kuviangalia kwanza ili wamalize salama safari yao. Kitu cha kwanza ambacho mwanafunzi yeyote anapaswa kukiangalia katika mfumo huu wa elimu kwanza ni nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio inamfanya mwanafunzi ajitambue. Kujitambua kule kwa maana kwamba sasa hivi nitakuwa nimeshatoka katika shule ya msingi, nimeingia katika elimu ya sekondari, na hizi elimu mbili ukikosa kujitambua ukazichanganya zitakuja zitakuvuruga, kwa sababu mfumo wa elimu ya msingi umepishana sana na mfumo wa elimu ya sekondari katika maana ya usomaji, mitihani na ufaulu.
Okay.
Kwa sababu katika elimu ya msingi kinachohitajika ni mtoto tu, mwanafunzi kuwa mzuri, sio lazima ajitume sana, bado atafaulu. Lakini katika mitihani ya sekondari ambayo ina masomo mengi, mwanafunzi wa O-level akifanya masomo machache anafanya masomo 9. Kwa unakuta masomo yanakuwa 9 mpaka 10. Masomo haya yote yanahitaji mwanafunzi mwenye kusoma kwa sababu kwa miaka 4.
Okay, tukizungumzia kwa mfano wanafunzi hao wa kidato cha kwanza sasa hivi, wewe ni mwalimu, kuna jambo gani ambalo uoga mnakutana nalo linawapa mashaka mashaka kidogo kuhusiana na swala zima la kujaribu kuangalia mwanafunzi hajui kusoma na kuandika ama kaingiaje ingiaje tu akajikuta yuko form 1 huko kuelekea form 4?
Ni kweli hii ni changamoto katika nchi kama hii yetu sisi, kwa sababu mara nyingi mitihani kama nilivyosema, mitihani ya msingi huwa haiji kwa kufanya, inakuja kwa zile multiple choice, mwanafunzi huwa anachagua tu. Na sasa kwa mitihani mingi ambayo mwanafunzi anakuwa amekuja kwa kuchagua alafu akaonekana amefaulu pale, kwa sababu alama zenyewe pia zinazopeleka sekondari sio kubwa sana, kwa hiyo zinamkuta mara nyingi hata kama hajui kitu anaweza akajikuta amefaulu. Sasa walimu, kitu cha kwanza anachotakiwa kukifanya kama sisi ni walimu, mnapoingia darasani wakati wa kufundisha ni kufanya kitu kinaitwa screening. Wakati mnafanya mitihani, maana ni kuchuja kwamba ni nani sasa anaweza kuendelea na sekondari moja kwa moja wakati wa kufundisha, mwingine basi at least tu tunampatia elimu za kujifunza kwanza kusoma na kuandika, sababu huwezi kumrudisha aliyakuwa tayari serikali imeshamleta. Na shule zetu sisi tunazofocus nyingi ni hizi shule za NECTA za serikali. Shule za serikali kwa mwanafunzi aliyekuja sekondari tayari ameshakuja huyo sekondari, huwezi kumtoa.
Okay.
Na mwalimu ukishindwa kumtengeneza mtoto, ukashindwa kumnacha vizuri, utamkatia tamaa kwamba huyu hawezi kusoma na kuandika, unaweza ukajikuta hafanyi vizuri kwa sababu, lakini mwenyewe pia utakuwa ni tatizo. Yeah.
Kuna swala moja linaitwa wanafunzi kutokufahamu kusoma na kuandika.
Naam.
Ni jambo ambalo unalizungumziaje wale ambao wana yani hilo tatizo tu kwa ujumla. Kuna ambao umeshakutana nao mpaka anaingia sekondari kutokujua na kuandika.
Nimekutana nalo hili tatizo kwa sababu ni juzi tu mwezi huu wa 9 ni kuna shule ambayo naifundisha mimi ni ya mtaala wa Cambridge. Yaani watoto wanasoma tu Kiingereza. Kwa hiyo katika darasa letu la form 1 tumekuwa na watoto kama 22, wavulana wakiwa 11. Katika wavulana 11 wamepatikana mvulana mmoja ambaye yeye tayari hajui kusoma wala kuandika.
Okay.
Kwa utaratibu wa shule, kwa shule kwa mfano pension kwetu tukasema huyu vipi, labda tumfukuze au tumtoe, tukashauriana au tusimfukuze, isipokuwa kwanza apatiwe klasi za kujifunza kusoma na kuandika kwanza na kuhesabu.
Sawa. Hebu nipe majukumu ya wazazi na walezi kwenye kufanikisha safari ya mwanafunzi ambaye ameanza shule moja kwa moja. Kuna ambao wameanza la kwanza, kuna ambao wameanza kidato cha kwanza, kuna ambao wanaendelea huko juu, labda tusiwasemee sana, lakini tuanze na hawa wadogo zetu. Majukumu ya wazazi kwenye kufanikisha safari yao kumaliza salama ni yapi?
Hapa katika jukumu la mzazi katika kufanikisha elimu ya mtoto kwamba kunakuwa na wazazi wengi huwa hawalitambui. Lakini katika elimu tunasema mzazi ndio taasisi ya kwanza katika elimu, kwamba mzazi ndio mtu wa kwanza kumjua mtoto. Kwa hiyo mzazi kwanza anatakiwa ajue kipaji cha mtoto wake yeye mwenyewe, kwamba huyu mtoto wangu mimi ni mzuri katika kusoma na kuandika, kwa sababu mzazi ndo anakuwa na mtoto kuanzia siku amezaliwa. Na tunaposoma elimu, usomaji ule tunasema ni mabadiliko ya kitabia ambayo mtu anakuwa anayapata kuanzia siku anayozaliwa mpaka siku atakayokufa. Kwa mwalimu wa kwanza kwa mwanafunzi ni mzazi. Kwa mzazi mwenyewe, hata kuta mzazi mwingine anakuja shuleni kufuatilia matokeo ya mtoto wake, yeye mwenyewe anajua tayari usomaji wa mtoto wake. Na ili kosa la watoto wengi, kwa mfano umezungumza hapa kuja sekondari hawajui kusoma na kuandika, ni kwa sababu wazazi wamekuwa wavivu. Mzazi kwanza atakuwa afuatilie, ajue sifa za mtoto wake katika usomaji, lakini pili afuatilie maendeleo ya mtoto wake ya usomaji, sio tu mpaka atakapopatiwa ripoti labda ya mwezi wa 6 au ya mwezi wa 12, atakuwa afuatilie usomaji wa mtoto wake wa kila siku. Na hapa panahitajika mawasiliano ya karibu kati ya mzazi na mwalimu.
Okay.
Unapofuatilia matokeo ya mtoto ni uwe na mawasiliano pia ya mwalimu. Mwalimu, leo umempatia kazi kijana, nimempatia kazi, basi sawa. Ile kazi alifanya jana vipi? Amefanya vizuri, hakufanya vizuri. Kwa nini hakufanya vizuri? Ni wapi na ni kipi? Kwa hiyo tutumie sababu gani? Kwa mwalimu atakwambia huyu bwana labda hakufanya vizuri katika hesabu. Kwa hiyo tumsaidie basi tuwekeze zaidi katika hisabati, sababu ndio itaongeza uwezo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna kufuatilia hivyo, lakini pia mzazi inatakiwa amjengee mtoto wake confidence kwamba wewe ni mtoto wangu, sasa umekuja sekondari, umeanza kusoma, bwana baba au mama, mimi naona shule ni ngumu. Hapana, utafaulu, kwa sababu sisi wenyewe pia tulikuwa tukiona ngumu, lakini tumefaulu. Na pia mimi napendaga kuambia nikiwa kama mwalimu, hata watoto, walimu na wazazi pia hapa wanahusika. Unapomwambia mwanafunzi utaweza, unatakiwa umwambie, kwa sababu hii topic tumeweka labda form 3 na wewe upo form 3, kwa hiyo kwa nini ushinde wakati umepita watu form 3 kibao wamefaulu hapa na wengine sasa hivi ni mawaziri? Kwa hiyo hiki kitu kinawezekana, wewe ukapita form 3 ukafaulu.
Okay.
Kwa hiyo uwe tu na confidence, usome, utaelewa na utafaulu.
Okay. Ukiniambia hivyo jukumu la mwalimu huwa unazungumzia vipi? Walimu huwa mnajitahidi vya kutosha unadhani kufundisha wanafunzi? Yaani mnamalizaga uwezo wenu wote mnamalizia pale?
Kwanza jukumu la mwalimu alishindwa katika kufundisha sana. Mwalimu jukumu lake kubwa kabisa si kufundisha. Jukumu kubwa la mwalimu ni kumtengeneza mtoto kitabia.
Okay.
Zaidi ni kinidhamu. Kwa sababu kama unamfundisha mtoto lakini mtoto hayupo tayari kupokea, maana yake ufundishi kitu, utakuwa unajifundisha mwenyewe. Ya, ni sawa na watu wanasema unatwanga maji katika kinu.
Okay.
Kwa kwanza lazima mtoto mweke tayari kusoma. Akishakuwa tayari kusoma sasa wewe ufundishe. Kwa hiyo kuna masala ya mwalimu kufanya, kwanza kumtengeneza mtoto katika nidhamu. Na kumtengeneza mtoto katika nidhamu sio lazima kutumia fimbo au kiboko. Unaweza ukatumia urafiki tu. Ukamwambia bwana, umekuja sekondari sasa, na kama umekuja sekondari mimi ninavyokuona wewe una uwezo wa kusoma na kufaulu. Ndivyo ambavyo mimi huwa nafanya shule nyingi, hata shule kubwa, na watoto wengi wakitoka pale wanaongoza. Ushaona wengine wameongoza kitaifa kabisa mitihani ya form 6 kwa kumwambia tu mtoto kwamba nyinyi nikiangalia sura zenu unaona wote mnaweza kufaulu.
Okay. Sasa unajenga ile psychology.
Ushajua ya kwa mtoto yale anakuwa na confidence ya kisaikolojia. Na atakaposhindwa inabidi umwambie wewe kwa nini hausomi au usomi somo fulani. Kwa nini? Mtoto atakuelezea. Kwa unakuta kuna baadhi ya mwalimu akimkuta tu mwanafunzi anaanza kumwambia mwanafunzi, wewe bwana upo hivi na hivi, upo hivi na hivi, upo hivi na hivi. Mwanafunzi mwingine ana uwezo wa kusoma lakini anatengeneza chuki kwa mwalimu. Akishatengeneza chuki kwa mwalimu anakuja anapandikiza chuki katika somo. Kwa tayari inamsababisha mtu kufeli hata kama ana uwezo, kwa sababu kumbuke hao watoto tunaowazungumzia hapa ni wa form 1 mpaka form 4 ambao wengi umri wao ni kutoka miaka 12 kwenda sana 16, ikizidi sana itakuwa 18. Kwa ni watoto wadogo ambao kibiolojia hawajakuwa bado kujitambua kwamba huyu anani distract kiakili, mimi niachane naye. Ukimsumbua kiakili unasumbua masomo yake. Kwa mwalimu kwanza ni kumtengeneza mtoto kuwa tayari kusoma na kuwa tayari kudili na majukumu yake. Akishakuwa tayari wewe fundisha.
Au sio?
Yes.
Bwana Kim Mwakyandile, shukrani sana mzee kwa kuwa nami.
Naam. Shukrani sana sana. Okay.
Kwa hiyo endelea kuwafundisha vyema watoto wetu.
Hamna shida sana.
Mtazamaji, ndio kihivyo bwana kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka huo ni kwa nguvu za Mungu. Tunakutana tena, basi tukutane wakati mwingine.